Changamoto yangu kubwa ni barabara. Tunashindwa kutoka. Yaani unakuta inabidi kuna siku mama amekuja anakuambia siwezi kupita, nimeacha mtoto mchanga nyumbani. Nikatoka nikabidi nimvushe mpaka afike nyumbani. Unakuja maji yanakufika mpaka hapa. Jamani, tunaomba utusaidie.
Wakati mafundi hao wanajenga mtaro huu, niliwaambia kiwango cha maji kinachopita hapa, mtaro huu ni mdogo. Wakaniambia yuko injinia hapa anasimamia mtaro. Nikamwambia jamani, haya maji hayatapita. Bahati nzuri walipomaliza tu mtaro, kabla hawajamaliza wanafunga mkanda wa pembeni. Ikanyesha mvua. Mbao zote na mawe na nini kila kitu huyo kule chini ya lami. Wakaja wakaniambia kweli Yesu ulituambia. Nikawaambia sasa mtaro huu, haya maji yanayopita hapa ni mto, sio maji ya mtaro. Kinachotakiwa kama mna tathmini mtaro ujengwe mkubwa, mbali na kuyapeleka huko, mtaro mkubwa wa kubeba haya maji kwanza. Haka kamtaro akawezi kubeba maji yanayopita hapa. Watu wanarudi hapo kwangu hapo dukani sababu maji yanayopita hapa yanaguruma mengi. Ni mto. Anataka kutuambia atarekebisha huu mtaro, lakini hakuna maji ambayo yanaweza kupita kwenye huu mtaro. Maji hapa ni mengi mno ya kutisha.
Mimi mwenyewe nina maswali najiuliza hapa kichwani, kwa sababu muda mwingine pengine tunaisababishia hasara serikali. Hivi katika ile barabara ambayo imetengenezwa katika ile mazingira ya awali, naweza tu nikauliza swali, ipo TARURA, TANROADS au ni mtu binafsi? Kwa sababu tunaamini serikali wana watu ambao wasanifu wazuri sana wa mazingira. Haiwezekani kama ni TARURA au TANROADS wamesanifu ikafikia kikomo pale, wanajua kabisa inaelekea kwenye makazi ya watu, ikaishia pale. Na sio leo. Haya majanga ya mafuriko ni ya muda. Na nyie watu wa serikali, kituo hiki kimekuwa kama sehemu ya utalii. Serikali yenyewe binafsi, mimi nyumba yangu ni ile pale, zaidi ya mara 10 na nawapokea pale wakija kutazama. Mnatoka maofisini, mafuta ni ya serikali, magari ni ya serikali. Ni maneno tu. Sifa ya kiongozi ni uwajibikaji katika kuleta nini? Mafanikio chanya na maendeleo. Lakini sijaona vyombo vya habari 16 na habari zimerushwa, utekelezaji haupo. Sasa tufikirie, kila siku iko konvoi ya mafuta ya magari kuja hapa kuzungumza kuondoka, kuzungumza kuondoka. Ipo siku mtatukuta Nduruma kwa mafuriko haya. Lakini pia huyo aloshughulika katika huo ukarabati wa awali wa barabara hii, kwa kweli haikufanywa katika standardi zinazohitajika. Na umetembelea kipande, hatuja kukurudisha kule chini.
Maji yanakuja akifika pale, maji kwanza, mtaro huu mdogo. Huu mtaro ni mdogo. Kwa hiyo inashindwa kubeba haya maji yanayotoka huku. Maji yanayotoka huku ni mengi. Kwa hiyo akija hapa anatafuta njia. Kwa sababu yameshindwa huku. Yanaingia huku kote huku, na kuna mtu anafungulia vioo huku hapa kwa mashule nasikia anafungulia kinyesi. Mheshimiwa, watu ambao wako hapo, watoto wote hapo ni typhoid, amoeba, typhoid, amoeba. Kuna shule iko hapa. Ndio hiyo wanafungua. Choo kinakuja huku pamoja na maji yanakuja. Yakifika pale yanashindwa, yanakuja huku kwetu. Huku yameingia kote, yameingia maji. Yanayopata nafasi yanaingia pale ni baadhi machache, kwa sababu maji yanatoka huko na huku. Kuna yanayotoka huku na yanayotoka huku. Huu mtaro ni mdogo. Alafu mheshimiwa, wakati wanakuja kutengeneza huu mtaro, sidhani kama mlimuona hata mwenyekiti wa hapa asingewaambia kutengeneza hivi. Huu mtaro ni mdogo, ipaswa mtengeneze kwa huku, kwa sababu unatewekaje mtaro katikati wakati huku kuna nafasi? Hii barabara ni mita 15, kuna nafasi mnaweka mtaro hapa. Huu mtaro ni mdogo na mtaro haukutengenezwa kwa kiwango ambacho inaweza ikabeba hayo maji yanayotoka huku. Ni hivyo tu. Umetengenezwa kiwango cha chini, maji haiwezi kubeba maji. Huu mtaro ni kama njia huku barabara hizi mita 4.
Mheshimiwa, kwa macho anaweza akasema hivyo, namkubalia kwa sababu ni sio mtaalamu, lakini kila kitu kinachofanyika kinachohusu mitaro,
Serikali au ya mtu iliyojenga hapo?
Naomba nimalize kwanza. Kinachofanyika kwenye hii mitaro, kuna aina ya design tutafanya, tunasema hydrological design. Ina maana imechukuliwa kiwango cha maji kinachokuja Kikafanyiwa hesabu, kikaonekana kwamba huu mtaro ukipeleka maji kama inavyotakiwa, huu mtaro unabeba. Lakini ukipata kikwazo kama kilivyopatikana pale, huu mtaro haubebi. Ndio maana unakuta haya maji yanakata hapa, lakini haya maji yangekuwa na mwelekeo wa kutembea, yakatembea vizuri, mbona huko juu hajakata? Na maji ni mengi. Maji yakipata mwelekeo yakitembea, maji huwa yanaenda. Shida ni kwamba maji hayapati mwelekeo, ina maana slope hakuna. Sasa maji yakikosa slope lazima yakate.
Sasa tufanyeje tupate slope sasa?
Sisi pale TANROADS kama watakubali kukata pale, sisi tutadipu huu mfereji ili tupate slope, tuingize wao washushe chini.
Pate lami.
Si wanaenda na reserve ya barabara mpaka waende chini pale. Ina maana kama wataenda na reserve ya barabara, sisi hapa tunaudipu huu mtaro unaenda chini.
Kwani yale maji yanayosumbua kule yanatoka huko?
Shida ni kwamba haya maji yanatoka huku yanaenda kule. Kwa hiyo wakidipu pale
Mheshimiwa mbunge, huyu baba kutokana na elimu yake ya miundombinu ndio anataka kuwachenga watu. Mzee mheshimiwa, hii miundombinu ni mibovu, umetengeneza chini ya kiwango, wala haujatathmini. Ninyi hamjatathmini kiwango cha maji yanayotoka huko, ndio maana yake uelewi maji yanayopita hapa. Maji mengi yanatoka huko yanaenda kule, yanaenda kutuathiri. Wacha kutudanganya na tumesoma.
Si inatoka huku.
maji yanatoka huku.
Sikiliza basi, walio design hii barabara hii ni nyie TARURA. Huwezi kuambia wananchi kwamba wanaopata athari kule ng'ambo, haya maji mengi yanayotoka huku. Na wewe umejengea kamtaro kadogo hapa, lazima ivunje hapa, maana maji mengi pia yanatoka mahali hapa. Wewe huja design, hujaja wakati wa mvua. Wanaojua hapa ni wananchi, hamtoi ushirikiano. Sikia, tulieni wananchi, hamtoi ushirikiano, hamna ushirikiano na viongozi wa kata wala wa vijiji wala wa mtaa. Mnakuja TARURA mnafanya wenyewe jinsi mlivyoagizwa kuja mahali hapa. Kwamba twende pamoja. Wewe unabeba TARURA kwa mgongo, lakini wananchi hao wanaathirika, wenye mioyo kama wewe, wenye roho kama wewe. Wewe kama mtaalamu wa serikali uliosemeshwa na kodi ya wananchi, hawa ni baba zako eti, na sisi ni wazazi wako. Kodi yetu imekusomesha wewe mpaka umeenda chuo. Wewe umesoma vizuri, unajua kufanya utaalamu hapa. Huwezi kumwambia wewe umedesign vibaya eti maji yanavunja hapa wakati wewe umekuja kudesign barabara na ukajengea mitaro alafu maji yanaenda mpaka kule kwa wananchi. Huwezi kusema kwamba maji yanazuilika pale. Mtaro huu haiwezi kuzuia. Kwanza inanyofoka yenyewe, kiwango iliyojengwa sementi ni hafifu. Huwezi kusema kitu hapa. Sawa, naomba hivi Mheshimiwa mbunge, sikiliza.
Nipe muda na mimi unisikilize.
Nisikilize, naongea na mbunge. Namuomba mheshimiwa mbunge, kwa jambo hili ambalo tumeshazungumzia kule, tunaomba serikali yetu ya Mama Samia, kero hii ya wananchi hawa isikilizwe na serikali ya Mama Samia. Maana Mama Samia ni kiongozi mzuri anayetuma hela yake ifike huku itusaidie. Mama Samia ni mama mmoja ambaye anawapenda wananchi, lakini watendaji ndio wabovu.
Changamoto ya hapa kubwa ambayo wataalamu walikuwa wanatumia kama kigezo, walikuwa wanasema wako baadhi ya wananchi ambao walikataa kutoa maeneo kwa ajili ya kupitisha haya maji taka, lakini ni kazi ambayo Mheshimiwa Diwani ametujulisha kwamba imeshakamilika tayari na wananchi hao wanaohusika wamekubali kujitolea hayo maeneo yao ili serikali iweze kujenga mtaro na changamoto pia ziweze kuondoka. Lakini changamoto ya pili iliyokuwepo, inaonekana kuna mahusiano hafifu ya ushirikiano wa kiutendaji miongoni mwa taasisi za serikali kwa maana ya TARURA na TANROADS. Nakumbuka wakati anakuja waziri wa ujenzi Mheshimiwa Ulega alisema kabisa kwamba taasisi za serikali zote ziko chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mipango yao lazima isomane. TANROADS kama wanafanya jambo lao na kama barabara hiyo pia inaingiliana na TARURA, ni vizuri pia wakawasiliana na TARURA ili kila mmoja akitimiza wajibu wake, ukiunganishwa ule wajibu unakwenda kuondoa changamoto kwa wananchi. Tumeona leo TARURA wameshajenga mtaro kwa muda mrefu, unazidiwa kwa sababu TANROADS walikuwa hawajakamilisha kipande chao. Ndio maana maji unaona baada ya kutoka kwenye mtaro wa TARURA yanavuka yanakwenda kuwasumbua wananchi kule kipindi cha mafuriko. Kama tulivyoona nyumba zinaharibika, mtu akiwa na mgonjwa ashindwa kupeleka hospitali, lakini pia watoto wanashindwa kwenda shule na wao pia wanashindwa kutoka pia kwenda kutafuta riziki maeneo mbalimbali. Lakini tumehakikishiwa kwamba baada ya maelekezo ya mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Mzee Sabaya, wenzetu wa TANROADS walikuja hapa, wameshafanya tathmini ya kutosha. Sisi ombi letu, kwa sababu kazi ya kupigania kupatikana kwa fedha imeshafanyika na taarifa nilizokuwa nazo kwamba tayari serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeshatoa fedha, Kwa ajili ya kuwaondolea wananchi wa Olkung'u pamoja na kata ya Terati kwenye changamoto hii ya mafuriko ya muda mrefu. Kwa hiyo ombi langu na rai yangu mimi kwa watu wa TANROADS, watangaze tenda mapema, mkandarasi apatikane mapema, aje afanye kazi hii ili kabla ya kujaenda kwenye kipindi cha masika wananchi waone kuna kazi inafanyika ya kuwaondoa kwenye changamoto hii ya muda mrefu.